William Ruto, you have around five serious challenges to handle before 2027. Kenyans, share this ifike kila mahali ndio muone kuwa ukweli Ruto haezi penya hata kwa dawa. Number one, the Gen Z challenge. I don't know who informed these young people, Gen Zs, about good leadership and governance. They came out organically. They challenged you, wakaenda mpaka National Assembly. They were planning to come to State House. From that day, hawajakuwa na confidence in your government to date as I'm speaking. You have done several attempts kuwaita State House, umewaletea sijui Nyota Fund, umewapatia economic empowerment kwa mavillages huko venye ulikuwa unasema, but they believe those are handouts and petty cash. They can't board. Mpaka sasa hivi hujapata suluhu. Instead wameresurface again, wameanza kukukanyaga. Hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili ni kanisa. Ruto, you used to go to any church in this country 2022. You seek the Christian mandate, watu wakusaidie, wakusupport. Ukasema wewe ni mtu wa kanisa, ulikuwa unabeba Biblia kilo moja ukizunguka. Today the church inaogopa kukuaccommodate. The church inaogopa to have you because hiyo church ikikukubali ukiingia, hiyo church inakuwa marked na Gen Zs that ni church inaeneza ukabila, church inaeneza corruption, church inaeneza mambo ya nepotism, church yenye ina accommodate the corrupt. Three, William Ruto, you have a serious challenge from the united opposition. The people in opposition are professionals. People in opposition are people who have served in government, starting with Dr. Fred Okengo Matiang'i, who served a very, very sensitive docket of interior. He knows the government intelligence. He knows how police intelligence, NIS works. You see him as a slow person, but very accurate. Hiyo inakutia wasiwasi how to handle ways going forward. Martha Karua has served in government as a legal expert, waziri wa legal and constitutional affairs. So he knows the law. She, I mean, she knows the law. Then Mheshimiwa Justin Muturi, who has served as a speaker of the National Assembly and he served as a legal expert in the office of the Attorney General in this country, Kenya. He knows how government systems works, how they run. Another is Mheshimiwa Rigathi Gachagua, who has served as the second in command, together with Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. They understand how government runs. You know, you are a new entrant. You only served as a waziri in a minor docket of higher education and agriculture. Na huku last for long. You served as a Eldoret North MP and a deputy president mwenye hamkuwa na uhusiano mzuri na serikali. So you never got the deep opportunity to understand how government runs. Ukaingia kama deputy president quickly, unaona watu wenye wako hapa nje wanakuchanganya sana na statements during campaigns, wanakuchallenge mpaka unashindwa kuget out. Unaona kama hii kitu inatumia eti watu hawana akili. Wakati Matiang'i alikujibu aliuza, wewe uko na akili mingi, mbona unashindwa kuhandle mambo ya capitation to schools? Uko na akili mingi, mbona polisi wanatembea na goons? Na katiba unaelewa chenye nasema? Yani they can question you vile vile. So that is number four challenge. Number five challenge, the people you are working with are not reliable. They can leave you anytime. Like this year, people are going to exit from this government. There will be mass exodus from government. How are you going to curb this situation? And the people you trusted most are going to leave you. Lastly, the challenge number five, ODM. ODM How you thought about it is not what's happening now. ODM imekuweka kwa shida zaidi kuliko jamii ya Mount Kenya yenye ungeshikilia. That's where you are. So when you hear people like myself say you are going to serve as a one-term president, I'm convinced to handle these six challenges will be a big challenge for you. Na time is not there. More especially ya Gen Zs, more especially ya the opposition, more especially those you are working with in government. Hakuna challenge ambayo ni rahisi. Ya ODM, you left the young ODM leaders wamegroup themselves kivyao, umebaki na wazee who have no influence at all in their camps. You have lost it. Hata ukipatiwa miaka 2 upange urudishe these six challenges to order, you will not manage it. It is out of hand. It is too late. You have lost it. Do you know, Ruto, even the police officers, unless you don't have intelligence, even the police, the army, hapa nje wanaongea maneno, wanasema kuwa huyu hapana, huyu hapana. Watu wa kwenyu kutoka Rift Valley huko nyumbani wanasema hapana. Hata hii kifo ya Ng'eno utaona venye italeta alarm, sababu amekuwa ni mtu anatetea wanyonge kwa ground yake, but mabwenyenye hapa juu kuna venye walikuwa wanampangia. Sasa angalia maneno. Next episode nakuja. William Ruto and all Kenyans will get this clip. I want you to help William Ruto understand why is he gonna be a one-term president. Maybe he has not understood. William Ruto, people of Kenya trusted you so much when you were doing campaigns za 2022. Ukawaambia utabadilisha maisha yao, utainua kina mama mboga, vijana ya bodaboda, wale wa kinyozi, wale wa jua kali. Ukasema mambo ya askari utaangalia, walimu, ukasema maisha ya mtu wa chini ndiye atakuwa akipanga mambo ya taifa letu la Kenya. You did absolutely the opposite. Nothing worked. Ruto, you assured the people of this great nation that money will circulate in the country. You will create a conducive environment for businesses. Instead, businesses are collapsing. Tangu umeingia mamlaka, the projects you have done or that are ongoing ni projects zenye Uhuru Kenyatta zote alikuwa ameanzisha. Mambo ya Talanta Stadium ni project ya Uhuru Kenyatta. Barabara nyingi ni za Uhuru Kenyatta. Cancer centers nyingi ni za Uhuru Kenyatta. Where is your single project that you have initiated? We can say Ruto did this or that. Number 4, instead of bringing services to the people, you are removing them from the people. Like for example, Linda Mama uliondoa, Kazi Mtaani ya vijana ukaondoa, ukapromise kuwa utapatiana Hustler Fund. Let me just give a practical example. You said about utapeana pesa vijana wafungue kinyozi. Instead ukapeana pesa ya kunyolewa. Unajua kufungua kinyozi needs about a basic kinyozi local, ushago huko ndani needs about a budget of 30,000. Kinyozi ya town needs about 200,000. Instead ukapeana shilingi 500 za kunyolewa. Shilingi 500 za kufungua kinyozi. Hata unaweza nunua mashine. Number 4, Ruto, you said watu wa chini ndio wataunda serikali, vijana watapata ajira. Niambie vijana ngapi kwa industry ngapi, factory ngapi in this country, KRA, niambie government parastatals, vijana wangapi wamepata ajira? Hakuna. In fact, Kibaki promised the country akiingia mamlakani kuwa he is gonna create 500,000 jobs every year for the young people. Kibaki did. Yes, he never met the threshold, but he did. He employed people, self-employment, kupitia kwa mabanki, kupeana loans kwa groups, social groups, Akaingia chini aka create conducive environment ya kupata pikipiki kutoka China. That's why many young people wamejiajiri kwa industry ya pikipiki. Going forward, Ruto, I know if you had a plan, ilichelewa sababu tumeelekea uchaguzi and nobody is trusting you. The danger you are facing, the danger you are facing, and this will not enable you survive. Intelligent people are in opposition, pushing for your removal. At the same time, people-centered campaign za kukutoa mamlakani ndio ziko hapa, ndio zinaendelea. I know you have worked so hard to bring Gen Zs on board. Ukaleta kina Kasmuel, umetafuta Morara, umetafuta wengine, najua unatafuta nini, TikTok influencers wengi wa kujoin, lakini imeshindikana. They go there as individuals and the Gen Zs marks them. That one is not one of us, it's not with us. You are not going to make it. Hiyo utakubali yaishe, tusonge mbele. Ulijiumiza peke yako, subiri for the next episode. Nakuja. William Ruto, I know you are out of options. No option remaining. Hata ile ya IEBC imekwama. Many Kenyans might not know, and I would like to tell you very clear, and you share this ifikie watu wengi. William Ruto alibeat the system and the deep state 2022. You know the reason? Because of human capital, because of people. It is people when you will beat the system and the deep state. That's why Ruto, from a nobody, became the president. He beat all odds. First attempt, akakuwa the president because people decided they wanted change. The same people ambao wamemruka sasa hivi wengi sana. Let me just take you through this ndio muweze kuelewa what I'm trying to say. Na mimi nimefanya political research, naelewa sana. Deep inside William Ruto, he knows people wako na powers because it's the same people he used to remove Raila and Uhuru, or to remove the deep state and the system 2022. The people. He knows the same people, majority are the ones saying the one-term narrative. Ruto knows that. So what Ruto is doing now is trying to control the damage that is also too late for him. Amejaribu kuleta Wajaluo pamoja, imeshindikana because of the Babu Sifuna Winnie Odinga effect, Orengo effect. Akarisk kwa Wakikuyu wakamtema to replace the number of votes Kikuyus gave him. Ni mlima, ni mlima, ni mlima. The Gusii people gave Ruto 135,000 votes in 2022 general elections. Hata kura sasa hazitafika hata 100 in 2027. Mtu asikudanganye. I know what I'm talking about. Hata 100. Alafu kuna hizi parts of coast, akina Ali Jicho Pevu ndio walisaidia Ruto kupata kura. Nakwambia ukweli wa maneno. Western Kenya akina Boni Khalwale ndio walimsaidia, wengi wao wameondoka. Kura utapata wapi Ruto? Hata ujaribu kuiba kura haziwezi fika ile kiwango ya wizi yenye inaweza fanyika. That's why Marjan wa IEBC alisema hapana, mimi hapa sitaki kusukumwa, niende kubeba misalaba mizito hapo mbele. So Ruto lost serious constituencies that could have given or enabled him survive 2027. This is so bad for Ruto. One term president, one term is inevitable.
Sugoi is the direction because you miscalculated. You missed some steps. Next episode.